Acha tusome.
Hii ndio lazima hii usome hii.
Haya.
Mukisikia wacha niwaambie. Mukisikia Cheptoo, hiyo ni Mkale. Kiburagati, hiyo ni Mkale. Mukisikia Koech, hiyo ni Mkale.
Hiyo ni yetu.
Hata sasa mimi nataka usome haraka haraka ndio mjue sisi hatuna ukabila.
Haya.
Soma.
Haya. Shh. Haya, haya, twende kasi sasa.
Na nilikuwa nimesema utasoma, soma kabisa na
Abel Chandi, Abigail Cheptoo, Mkale yetu hiyo.
Mkale. Sema wewe soma, mimi nitasema.
Haya, Agnes Nyanjoka Osoro, Alex Otieno Odhiambo, Ali Felix Kadhi, Andati Precious Andema, Andrew Kiplangat, Angela Chebet,
Ukisii, Mjaluo, Ayo sijui. Muluhya, Mkale, Mkale. Mimi mnaona sisi hatuna ukabila.
Angel Aecha, Anita Kerubo, aha, Annette Bridget Otinga, Ann Muthoni.
Mkisii, huyo ni Mluhya. Aha, Mkikuyu.
Haya, twende.
Hata mtu mwingine akasema ati nikikuuliza wewe ni kabila gani ati nimefanya makosa. Makosa gani? Nataka kujua wewe ni nani bana.
Haya, Odhiambo, Chebet,
Aha. Mkale.
Mutai, Chepkoech, Abuga, Koskei, To, Olo, Kipkorir, Kibet, Terer, Chelangat, Chepkwony, Chepkirui.
Mkale. Mkale. Si hata tuwaachie hapo Wakale, mmesikia? Wewe mnaona? Wewe mnaona? Iko ukabila hapa? Sio unaona watu people are accusing me for nothing. Hii majina yote ni Kikale. Si wa Kisii. Sasa unaona hii inaenda ni Wakale. Na ni pesa ngapi? 1.4 something. So wacha tuende hiyo, tuache hiyo siasa kwa sababu ni 1.4 million ile inaenda hapo. Kwa hivyo Wakale yote wale wamesoma hapa, enda mkule courtesy of ile pesa ya Nakuru Town West constituency. Site 8 hapa naona pia mtu anaitwa sijui Tangusi, Chepigeno, sijui Cheregat, naona nani, eh? So sisi hatuna hiyo ukabila bwana mwalimu, hiyo ni yako.
Haya, mheshimiwa, bado iko ngine pia, Tumaini House, mtoto wa boarding 22,500.
Iko ngine. Unaona Tumaini House, mtoto anaitwa Brian Ambafi. Hii ni wale nilikuwa nasaidia. Hata nikasema ukikuja umpe uniform tutapangana na wewe. Amepata 22,500, hiyo ni boda. Watoto wetu wanasoma wengi sana huku. Hata wale walikuwa wamekwama, vile mnajua hii selection ya grade 10 ilikuwa na shida kubwa sana. Kwa sababu unakuta mtoto amepelekwa day school Kilifi, day school amepelekwa Coast, na yeye ni mtoto wa Nakuru Town West. Nataka kushukuru walimu kutoka the surrounding boarding schools kwa sababu nilikuwa nimeitisha watusaidie na mkutusaidia sisi. Nataka kuwashukuru sana. Tumaini, mimi najua watoto wengi tunaweka hapa. Kwa hivyo hao ni walimu wanatusaidia sana. Watoto wetu wengi wanasoma huku. They are very cooperative. Kwa hivyo walimu, mkiona watoto wanatoka hapa, kama tumepeana pesa, msifukuze watoto, mwe mnatuambia hapa, tutakuwa tunakuwa na hiyo pesa, kwa sababu pesa ni ya watu wa Nakuru Town West. Kama mzazi ameshindwa kulipa, akikuja akilia kwako, just get in touch, tutawasaidia ndio watoto waendelee kusoma. Because hata sheria inasema the basic right of a child ni education. Kwa hivyo leo nilikuwa nimesema hii walimu wakuja hapa, in case wazazi wakishindwa kulipa, sitaki watoto wafukuzwe shule. Nataka au walimu waongee na mimi ndio tuendelee kuwalipia school fees. Mwalimu, hii constituency yangu ya Nakuru Town West haina matajiri wengi. So kwa sababu hakuna matajiri, wakikuja wakilia kwenu na nyinyi mwe mnaniambia. Kwa sababu we can even go out on our way tupeane pesa yetu ya mfuko kama ya CDF imekosa. Kwa sababu wengi wazazi wale wako hapa ni watu ya mapato ya chini na si kupenda kwao. Lakini tunataka watoto yao wasome ndio waende kuwasaidia kwa miaka ile ya mbele. Kwa sababu hata sisi tumetoka kwa background kama hiyo. Hata mimi wakati nilipita mtihani nikaitwa Nairobi kwenda kusoma, hatukukuwa na pesa. Ni watu walinisaidia nikasoma, nikaanza kufanya kazi, nikakuja Nakuru, sasa nimekuwa member of parliament mara ya tatu. Kwa hivyo msione watoto wenu watu tunajaribu kusaidia hapa, mfikiri ati hawatakuwa kitu. Kuenda mbele, maneno ya Mungu ni mengi. Mungu anajua hawezi kukuweka ukuwe na shida throughout. Just like sisi tulikuwa na shida, lakini unaona mimi leo ni mheshimiwa.
Hata wakati mtu mwingine akaniuliza akasema, "Wewe ni mtoto ya nani?" Yaani watu wanafikiria ati mimi nimetoka nikuwe kwa watu wale wakubwa kama Nyachae, wakina Omanga. Wakati Moi alikuwa hai, nikichukua kura 2013 alisema niitwe niende kwake. So sasa nilienda kwake akaniuliza akasema, "Wewe kwenu ni wapi?" Nikamueleza. Baba yake alikuwa anaitwa nani? Nyamweya. Anasema nini? Nikamwambia hapana, my father you can't know him. He was just a peasant person down there. Just like vile mko hapa. Imagine Mungu atawashikilia. Hii watoto tukiwafundisha na Mungu atusaidie kwenda mbele, hii watoto ndio watatoa sisi umasikini. Na sisi tuendelee kuomba namna hiyo. Ndio nakasirika sana saa zingine. Juzi walimu, mliona watu ya KUPPET. Juzi walipiga kelele kwa sababu nilitoka na wazazi hapa na watoto nikaenda mpaka hiyo shule inaitwa Nakuru Day. Mwalimu ya Nakuru Day yako hapa? Hajakuja, lakini alikuwa amepata pesa. Hii ofisi si shule. Hii ni ofisi ya CDF. Kama wewe ni member of parliament, ukiamka asubuhi ukuje ukute watoto hapa, ati unataka kuwa admitted shule, utafanya nini? Ukipigia mwalimu anasema ni day school, lakini amekataza watoto wasiingie kwa sababu hawajalipa pesa ya chakula. Sasa ninatoka na watoto hapa nawapeleka mpaka pale. Nikauliza maswali ile unaweza uliza, kwa nini mtoto hajaenda shule? Alafu watu ya KUPPET wakaanza kunifanyia siasa ati I'm harassing them. Wacha niwaambie walimu, wacha tushirikiane tu. Day schools are free in this republic. Kama wewe you are a teacher who has a day school, wewe admit watoto shule. Na rais hata amefanya kitu mzuri sana juzi. Amesema watoto waende na uniform ya junior second primary ile walikuwa wanavaa. Lakini pia wewe ukikuwa mzazi, nunulia mtoto yako uniform. Kama mimi nimekulipia fees, nimekulipia pesa ya kukula, why do you want to have your child kwenda shule bila uniform? Surely. Uniform tu. Eh? Mimi nataka kuanza kupita kwenda hiyo mashule. Walimu, mimi nataka kupita hiyo shule kwa sababu president alisema, and I know you have admitted the students. Mimi nitaanza kupita hiyo mashule. That's my work from next week. I will be moving to school nione wale watoto hawajavaa uniform. I will buy them uniforms, but they will accompany me to wazazi yao, na nitakuwa na kiboko. Nitakuwa na kiboko. Ukiniona kwako na mtoto kama hujamnunulia uniform, unakula viboko tatu, mimi nanunua uniform. Si hiyo itakuwa mzuri? Ama namna gani? Si hiyo itakuwa mzuri? Yaani wewe huwezi kuenda uzae watoto uachilie sisi tulipe school fees, wewe ushindwe kulipa uniform. So walimu, admit those students to my constituents. Wewe nyinyi admit hao, mtaniona hapo. Nitakuja na polisi, tunakuja tunatoa, tunaenda, tunatandika mtu viboko tatu, alafu mimi nalipa uniform. Si hiyo itakuwa mzuri wa sasa? So kama hutaki viboko, wewe nunulia mtoto uniform. Na ni uniform peke yake tunasema. Hakuna kitu kingine. Nilikuwa nimeongea na governor na MCAs. Nikawaambia kama mimi natoa shilingi 6,000 kwa mzazi mmoja, nao si wanda watoe 6,000 ifike 12,000. Kwa nini wasitoe? Si wako na pesa na pesa si yao. So nyinyi enda mwambie MCAs wenu kama hawajakuja hapa leo, kama wangekuwa nimewaambia, demand that they must give you also 6,000. Hakuna kitu kingine iko hapo because ile pesa nimepata ya kupeana bursary, if I divide by the number of wards tuko naye hapa na ile tupate ile ya county, ukisema for example hii Shabab ward MCA amepewa milioni 8. 8 times 6 ni pesa ngapi hiyo? 48 million. So if we have 48 million governor amepeana, tunataka kuona transparency ya hiyo pesa ifike mpaka ifikie wazazi hapa chini. Hatungekuwa na mtoto hata mmoja anakosa kukula shule, na hatuwezi kunyamaza. Tunataka watu wapeane pesa ile imekuja, kwa sababu pesa si yako. Na vile mimi naanza kueleza kila mapema, hii pesa tunapeana hapa ni pesa ya Nakuru Town West. That's why tunafanya kitu inaitwa vetting. Leo hivi nikiongea, watu wameapply bursary as far as from Mombasa. Checked. Ndio nikasema wazazi wote wale watoto yao wanasomea Nakuru Town West Primary wameitwa shule mzuri, tutalipa first school fees yote ya pesa yote, na tulikuwa tunalipa 22,500 na hiyo tutaendelea kulipa namna hiyo. Hiyo ni kitu tutafanya kila siku.
Lakini pia wazazi ya Nakuru Town West wale wanakaa hapa, usianze kuita dada yako yule mtoto amefanyia mtihani Kisii, ukuja hapo ukuje ujiite guardian ati mpe pesa. Hiyo pesa haiwezi kutosha. Hii pesa iko kila constituency ya Kenya. Si ni kweli? Na tukasema wazazi wote watapata 8,000, wale form 3 and 4 wale wako boarding, na wengine wote watapata 6,000. Na hiyo pesa ndio tunakuja kupeana hapa leo. Watu wakaanza solution. Mtu asikudanganya akuambie ati mtoto president amesema aende kusoma bila pesa, uwache kutafuta pesa. Hii short term. Watoto lazima wakure wakienda shule. So wazazi tushirikiane tutafute pesa. Mimi nitatafuta pia na tuendelee kuomba hii CDF endelee kukua hapo so that ndio watoto waendelee kusoma, walimu wapate nafasi mzuri ya watoto kukura. Msiende kulala mseme president amesema tafadhali. President yeye amesema amepeana 44 billion, walimu watumie hiyo pesa, asiyo pesa nyingine tunaendelea kuleta. Kwa hivyo tusiende kulala tuseme education is not free. Na mimi hata suggestion nikasema namna hii, wacha tukue na free secondary education in Kenya, kwa sababu wazazi unakuta unapeana 22,500, wanaenda wanaambiwa walipe uniform ya 26,000. Mzazi atatoa wapi 26,000? Ndio nikasema tukue na free education in Kenya, including the school fees, including the uniforms, so that mtoto akiitwa amungekuwa hapa leo. Unajua nyinyi mko na kazi ya kufanya hata kama si mingi sana, hasa lingine mnafanya kila siku. Why we sit here looking for money? Ile imetoka Nairobi mpaka hapa tena inaanza kurudi kuenda hivi. Why are we here? Kwa nini tuko hapa? Si pesa ingekuwa inatumwa kwa mashule free education. Kazi yake ingekuwa mtoto ni kupeleka mtoto shule. Aenda asome, hiyo pesa itumwe hapo. Hii upuzi ya kuelezwa watu wakuje kukaa hapa, mwanze kuelezwa kuambiwa ati ongoja, mwanze kufikiria mnafanyiwa favor na member of parliament. Hii pesa ni yenu, there is no favor. We only want to make sure distribution ya pesa imefanywa vile kila mtu apate. Iko watu wengine wanaangalia hii maneno ya pesa na ukabila. Kama hii kwa Kalenjin nimeona pande hii kwenda huku Rongai kwenda wapi huku wanaangalia pesa na ukabila. Makabila mengine hawapati pesa hapo ya CDF. Na mimi nimeuliza wengi wananiambia hatujapata. Why should we have that? Wacha tukue na free education. Mahali mtoto akikuwa admitted, kwa unapewa mtoto unapeleka shule. Ama namna gani wazazi? Si itakuwa mzuri. Na president kwa sababu anataka kutupeleka Singapore, wacha tuanze ile Singapore ya kupatia watoto uniform. Tukue na factory ya serikali. Hii watu wote tunafundisha hapa wanajua kushona nguo nini, waende uandikwe hapo. Kazi yetu ni kutengenezewa uniform free of charge na school fees ilipwe kuwe free. Kazi yako ni kupaia mtoto sabuni na nini aende shule kusoma. Alafu school grade 10 iko na watoto 132. Hiyo watoto yote already pesa imeenda huku, watoto waendelee kukula. Kama hii ya later hii imekuja, hiyo watoto tumekubaliana. Hata ukienda kwa notice board ya Nakuru West mliweka. Ukienda notice board ya Nakuru Town West, hii imewekwa hapo, hii nimesoma hapa, imewekwa hapo, hiyo watoto wataendelea kukula. Rangaranga watoto wataendelea kukula. Ukienda pale Rangaranga utaenda one grade 10 list imewekwa hapo nje na iko hapa. Kama unataka kuhakikisha mzuri, enda kwa shule. Imewekwa hapo, ambia mwalimu mtoto aendelee kukula. Flamingo the same, watoto wa Flamingo wale wako hapa, watoto mwende muangalie pale, uangalie na hapa, watoto waendelee kukula. Afra the same, watoto mwende muangalie kwa notice board huko, watoto waendelee kukula. Tunakubaliana? Tumaini House watoto 51, mwende muangalie notice board ya Tumaini House ama muangalie hapa, watoto waendelee kukula. Greater View watoto waendelee kukula. Mr. Waweru anajua hii imewekwa pale na iko hapa. Yaani meaning kama mtoto amewekwa pale day school, aende shule aendelee kukula. That's what it means. Kenyatta the same, watoto wale wako hapa 6,000 imetumwa kwa shule, muendelee, watoto waendelee kukula. Lanet Secondary School kwa watoto wawili, watoto waende huko waendelee kukula. Hii watu ya Lanet ni kama ni kuja kutudanganya hapa. Tumemaliza. So grade 10